Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, ama ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tukiwa tuko ndani ya kituo chetu hiki cha Markaz Swalihina maeneo haya ya Majohe hapa 4x4. Leo alhamdulillah, nataka nielezee kidogo dua, na dua hii hususan kwa wale ndugu zangu ambao wafanya biashara. Kuna watu wanahangaika katika biashara, anakwenda huku na huku, lakini biashara zimekuwa nzito, zimekuwa ngumu sana biashara zake. Sasa leo nataka niwape siri ya baadhi ya sura. Kuna sura tatu ndani ya Qur'an. Sura hizi kila moja utairejea mara saba. Ya kwanza kabisa ni Surat Al-Haqa. Al-Haqat malhaqa wama adraka malhaqa. Hii ni ya kwanza. Ya pili katika hiyo ni Surat Al-Qadr, yani ile inna anzalnahu fi lailatul qadr, hiyo ya pili. Alafu ya tatu ni Surat Al-Qari'a, yani Al-Qari'atu mal-Qari'a wama adraka. Hizi tatu hizi utachukua maji, hususan ukipata maji ya Zamzamu itakuwa ni bora zaidi, lakini ukiyakosa ya Zamzamu basi utachukua maji ya kawaida alafu utasomea sura hizo. Tumesema ya kwanza kabisa ni Surat Al-Haqa, bi maana Al-Haqat malhaqa wama adraka malhaqa. Hapa wama adraka ndio utarudia mara saba. Ya pili ni Surat Al-Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr, hapa unarudia mara saba. Na ya tatu ni Surat Al-Qari'a, bi maana Al-Qari'atu mal-Qari'a wama adraka. Ama adraka hapa unarejea tena mara ngapi? Mara saba, ukiona yasomea yale maji. Ukimaliza hapo sasa kusomea yale maji mara saba, utasoma sura tatu zifuatazo. Ya kwanza utasoma Surat Al-Asr, Surati Al-Asr bi maana wal asr, hiyo ndio sura ya kwanza. Innal insana lafi khusr mpaka mwisho. Ya pili utasoma Surat Al-Falaq, bi maana qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa ila akhiri sura. Baada ya hapo utasoma Surat Quraish. Hizi sura tatu hizi, ya kwanza ile Al-Asri utaisoma mara saba, hayo hayo katika maji. Alafu hii Surati Al-Falaq utaisoma mara tatu. Alafu Surati Quraishi nayo utaisoma mara tatu. Hii inawazungumzia wafanyabiashara. Sheikh, una biashara, una kitu unakiuza, kimekuwa ngumu kuuzika kitu chako, labda una nyumba, una shamba, unahitaji kuliuza, lakini wateja wanakuja mpaka pale, wateja wanarudi tu hawachukui kitu chako. Au una biashara zako, lakini sehemu yako imekuwa na mitihani, kuna watu wana hasadi, imekuwa mbaya, basi utakwenda kusoma sura hizo. Bi maana unasomea hayo maji katika hizo sura nilizokutajia. Ukimaliza hapo utamswalia mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam mara takriban saba, mara saba kwenye hayo maji. Baada ya hapo utasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, na hiyo utaisema mara 10 katika hayo maji hayo. Ukimaliza maji hayo, nenda kamwagie katika sehemu yako ya biashara, lakini mengine maji hayo tumia kuyanywa wewe mwenyewe uliosoma dua hiyo. Na kama itakuwa ulisomewa, basi maji hayo utatakiwa wewe mwenyewe uyanywe, wewe ambaye ulisomewa dua hiyo. La, pengine wewe sasa sio nani, sio biashara ya duka au si genge kitu gani, pengine wewe unataka kuuza gari au kuuza nyumba, basi maji hayo yakisomewa, nenda kamwagie katika hiyo nyumba ambayo inataka kuuzwa, au nenda kamwagie katika hilo gari ambayo unataka kuuza, au kile chochote kile ambacho kama unataka kukiuza, utakwenda kumwagia maji hayo. Kama kile kitu labda hakiingii maji, Basi kuna utaratibu wake mwingine wa kufanya insha Allah. Kwa hiyo ndugu zangu, ilikuwa naelezea siku ya leo umuhimu wa adhkar na dua, na leo nilikuja na dua watu ambao wanataka kuuza kitu ama kwa mfanya biashara, na inshallah niwatangazie tena, niwafahamishe kwamba wale ambao watakuwa na shida mbalimbali wanahitaji msaada wa dua, basi watembelee kituo chetu, kipo Markazi, kinaitwa Markazi Swalihina, kipo maeneo ya Majohe huko 4x4.